Game ya nne mfululizo klabu ya Manchester United imekuwa changamoto kupata bao dhidi ya Crystal Palace, huku game tatu akibamizwa na game moja akitoa sare ya nunge kwa nunge. Labda wanahitaji kumnunua Jean Mateta wamlete pale Old Trafford, pengine ile kasi ya Crystal Palace itapungua, lakini vijana wa Arsenal wamedhihirisha kwamba wanahitaji timu zinavyoenda kucheza pale Emirates ziende na nidhamu ya hali ya juu. Leo mabingwa watetezi klabu ya Manchester City kwenye adhabu ya mabao mengi kwa moja. Changamoto zilizowakuta leo mpaka Guardiola machozi yanalenga na kinakuwa kichapo kikubwa zaidi msimu huu kuwahi kukipata kwa klabu ya Manchester City. Lakini waliopata utamu dhidi ya Twiga na Jangwani hapa hapa Dar es Salaam wameshindwa kupata utamu huo huo wakiwa kwao pale pale, mabao matatu kwa Franco dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Leo game zilikuwa nyingi sana, lakini game iliyonivutia kuliko zote ni game ya Barcelona dhidi ya Alaves, game bao 1-0, bao la kwake Robert Lewandowski kwenye moment ambayo klabu ya Barcelona inahitaji kupunguza ile gap la points dhidi ya Real Madrid, wanapata ushindi bao 1-0. Lakini miongoni mwa game ambayo ilikuwa inavutia zaidi ulimwenguni hasa pale katika bara la Ulaya ni game ya Ajax dhidi ya Feyenoord. Kama unavyojua hii game msimu uliopita iliahirishwa kutokana na vurugu za mashabiki kama hivyo. Game ilichezwa vipindi viwili ndani ya siku mbili tofauti na game iliisha 6-0. Kwa hiyo leo ilikuwa ni game pia ya kuvutia zaidi. Sasa hivi AC Milan na Inter Milan wapo uwanjani na game itaisha hivi karibuni. Bwana, vijana wa Manchester City mnatakiwa sasa muanze kunywa Pepsi ya baridi.